Hivi mnajua kama ngao ya jamii hachezi? Ndio faida ya kuwa na yule Jonathan Sowah.
Faida tena.
Hachezi ngao ya jamii. Simba wanataka kukwepa hiyo mechi ya ngao, hawaitaki hata kusikia. Na hii nawapa na nawaambia TFF, yani tuongee mapema kabisa tuelewane. TFF mmeshatoa tamko la mechi ya ngao ya hisani ni tarehe 16. Tarehe 16. Simba wanataka kuikimbia mechi kwa kigezo cha mechi ya kimataifa, wakati si yenyewe tunayo hiyo mechi. Na tulikubaliana msimu huu, mimi nilizungumza na baadhi ya viongozi wa Simba. Hizi Simba Day, Yanga Day, kama ratiba imetubana na mashindano ya chani, tuziweke pembeni, twende tukacheze mechi ya ngao ya hisani. Simba wakajifanya vielele, wakatanguliza mechi tarehe 10 ya kilele cha Simba Day, na sisi kiume mechi ya ngao ya mechi yetu ya wiki ya mwananchi ni tarehe 12. Zinabaki siku 4 kukutana kwenye dabi ya Kariakoo kwenye mechi ya ngao ya jamii. Ndugu zetu, taarifa tunazo. Hii mechi hakimbii mtu, mechi ipo pale pale na itapigika tu.
Yaani wakimbia wasije uwanjani kabisa.
Wanataka wanaomba kusogezwa mbele mechi ya ngao ya hisani. Unasogeza mbele, unaenda kucheza lini? Alafu Simba kapangwa na timu gani mpaka aanze kusogeza mechi mbele? Lengo ni nini? Lengo ni kumuogopa Yanga. Yanga tayari kakamilika, shekhe. Mimi nimekuuliza, umeiona Yanga?
Nimeiona.
Wala haihitaji story ndefu. Kasajiliwa Mamadou Doumbia. Umemwona Mohamed Doumbia? Umemwona vizuri? Yaani yule Mohamed Doumbia, ile ni new quality kwenye Young Africa. New quality. Style mpya, akili mpya imekuja kuongeza kitu kwenye timu ya Yanga.
Lakini unazungumzia Simba ambayo hujaiona pia.
Umeelewa? Sheikh, mimi Simba shaiona bwana, wamefungwa 4 juzi. Unataka niwaoneje sasa?
Hawajaonyesha.
Wamekula chuma 4, yani mpaka timu inaruhusu 4 na goli, golini Kamara yupo. Mabeki wao waliowasajili wapya wamo. Wamekula lungu 4. Wewe unataka mimi nani nimuone nani?
Ila kuna mchezo ameshinda kwa goli moja.
Sasa yeye mwenyewe kashinda 1-0. Alafu yeye kapigwa 4. Timu ikisharuhusu magoli na maana ikija kwenye ligi huku kuruhusu magoli kitu cha kawaida. Nimekwambia kwenye timu ya Simba kama ni usajili mpya amefanya basi ni Mpanzu. Kama ni usajili mpya wamefanya ni Elie Mpanzu.